Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mimi kwa kweli ndugu Bwana Method hapa ameni preempt wanasema. Ame preempt kwa kweli. Ameongea mambo mengi nilikuwa namwambia hapa mwaka tarehe 7 natumaini tuna ile mkesha wa kufunga mwaka. Kama ratiba yake itamruhusu basi tumpe nafasi aongee na vijana usiku waweze kuijua vizuri TMCS na yale malengo waliokuwa wanataka kuyaona na kama wanayaona kweli. Unajua sasa tunajiandaa kwa ajili ya mtoko wetu ule wa mwisho wa mwaka, si ndio? Tarehe 7 mwezi wa 6 baada ya uchaguzi wa Jumamosi ijayo. Amenikumbusha kitu kimoja, nakumbuka mwaka mimi tangu nimepata upadre mwaka 2006 nimekuwa ni mlezi wa vijana jimbo mpaka ni wakati naondoka kwenda kwa masomo 2013. Kwa hiyo nilikuwa naangalia vijana wote, na moja ya changamoto kwa tulikutana nao sisi ilikuwa ni kuvishawishi vyuo ambavyo vilikuwa vimeshikia TMCS kwa nguvu sana, vimeshikilia YCS kwa nguvu kuja kwenye TMCS. Kama alivyosema kwamba iliweza kupata nguvu kumbe ni wakati wao 2008 2009 kule chuo kikuu. Nakumbuka nilikuwa paroko hapa Oysterbay mwaka 2011 12 tuliitisha mkutano mmoja wa kwanza hapa wakati ya YCS na TMCS kuweza kusoma ule waraka wa TEC. Vita ilikuwa ni kubwa sana. Nakumbuka hata minutes zake ninazo kwenye moja ya kumbukumbu zangu kule nyumbani. Kama mkitaka viongozi nitawapeni kama kumbukumbu, lakini nakumbuka nilikuwa nazo. Lakini ilikuwa ni shida kweli, kwa sababu wakati ule vyuo vingi kama DIT, IFM, vyuo kama NIT vilikuwa vishakuwa very strong katika nini YCS. Sasa ilikuwa wanaambiwa kuhusiana na TMCS wakaona kama ni kitu fulani kipya na ikawa ni ngumu kweli kupokeleka. Lakini tushukuru sana bidii zao, tuwapige makofi wakina Method hawa wali. Mimi baada ya kwenda Italy kwa masomo 2013 ile mwezi wa 6, nilisikia kunyuma sasa TMCS inaanza kupata nguvu, na hata nilivyorudi kule nikaona na nguvu. Kwa hata nilipofika na kuambiwa kwamba ni mlezi, nilipata nguvu kwa sababu niliona tayari kitu ambacho kishapata mizizi, na ilikuwa ni furaha na urahisi kwangu. Sasa mimi kwa kweli naomba niongee neno moja tu, moja, wala sitaongeza zaidi ya hilo, na lenyewe ni pongezi. Pongezi kwa viongozi wetu, tuwapige makofi viongozi wetu. Tuwapongeze kwa kuja na idea hii ya alumni reunion, kwa sababu unaweza kusema kwa kutumia lugha mtaani ni jambo la mbolea, sawa? Kwa nini? Kwa sababu hii reunion, na tena nitaongeza hapo mbele kidogo neno moja, inapaswa kuwa ni mnyororo unaounganisha TMCS, na hata lile ambalo alisema huyu la kuhusiana na TMCS kuunganika na CPT itapata nguvu kupitia hii reunion, kwa sababu nyewe mnaotoka vyuoni kama wakina Method na wenzake sasa hivi wamekuwa ni professionals, si ndio? Sasa kama kulikuwa kuna muunganiko au kunaendelea kuwa na muunganiko na wale walioko vyuoni, maana wataweka chachu, watawapa matumaini, watawachokoza hapa na pale, kiasi ambacho kwamba kutakuwa kuna kuachana. Pamoja na hizo nafasi na nini kupeana michongo na kitu kama hicho, bado tukuta wataendelea kuwa pamoja na hata kuwatia nguvu, pamoja na kuwatia nguvu na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli kama nilivyosema ni jambo la mbolea mlilofikiria na ambalo naomba kama alivyotusisitizia vile vile Method hapa kwamba kwa mwakani liendelee kupata nguvu zaidi, liendelee kupata upana zaidi. Najua pale chuo kikuu cha Dar es Salaam wana alumni yao very strong, iko very strong, na alumni yao sio viongozi tu, ni alumni wote. Wale wanatoka chuo kikuu wanamfahamu Otieno, Wambura. Tena Wambura wanakuwa wakati kitokea msiba wanakutana, kwenye harusi wanakutana, utasikia alumni wa TMCS wanashangaa ndio kitu gani TMCS, kumbe bado wanaendelea kukutana kuweza kunini kushirikishana mambo mbalimbali, na vile vile kama ilivyosema kupeana hata michongo mbalimbali. Sasa wale pamoja na wengine Wanaweza kuendelea kufanya muunganiko ambao utatusaidia sana kuwa na huo na hiyo chain au mnyororo ambao utatuunganisha na tutaendelea kutengeneza muunganiko wenye nguvu wa wanataaluma kuanzia vyuoni mpaka huko katika jamii. Na hii kwa kweli ilipaswa kuwa ndio nguvu na hata na malengo mahususi ya kuwepo na TMCS, kwamba tuendelee kuwa na Kristo tukiwa vyuoni, tukiwa sekondarini, lakini hata tunapoendelea huko tunaendelea kuwa na Kristo na tunaunganika pamoja. Kwa hiyo ninavyowapongeza, naomba sana viongozi mtengeneze strategy, kwa sababu mwaka huu tumeanza na tumeanza vizuri kwa kweli. Nimefurahi tumeanza vizuri. Niliogopa nikasema, nikafikiri bado kunaweza kuwa na mdororo, lakini walau nikaangalia lilivyoanza vizuri. Nadhani mwakani tukijipanga vizuri tena zaidi tunaweza tukajaza ukumbi wote huu na kukawa na wengine zaidi. Najua Method ataenda kuchimbua wengine huko anawafahamu, wakina nani huko, makamu mwenyekiti Kisela hapa atakumbuka na wenzake wengine. Nimemuona nani wa FM hapa, na atakumbuka wengine, mzee wa UDSM hapa yuko hapa. Mtaendelea kukumbushana wengine kidogo kidogo na vyuo vingine, ili mwakani basi mnaletea na wengine wengi zaidi, ili basi kuzidi kujua kwamba wale mlioacha vyuoni wanawakumbukeni, na nyinyi mlioko vyuoni mnajua kwamba hata wale kaka zetu na dada zetu walioondoka bado tuko pamoja. Kwa hiyo rai yangu, hiki mlichokianzisha kisiache, kisikome. Ni cha muhimu kwa faida kwa hawa ambao wanakuja kuweza kuwa groom, lakini vile vile kwa faida kwa wale ambao wameshaondoka kuweza kusaidiwa kutia nguvu, utume uweze kuendelea. Zaidi ya yote niwatakieni kila la heri. Tutaonana, najua Jumamosi ijayo nitakuja kidogo kwenye uchaguzi wenu, lakini vile vile hata ile tarehe 7. Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi nimejitahidi sana kukaa na nyie. Sawa? Saa 7 sasa kwa kweli nimejitahidi kuliko kukaa na ninyi, kwa sababu bado hali yangu sio nzuri, bado sijapona. Kwa hiyo najikaza kaza tu wakati mwingine kufanya shughuli fulani fulani, lakini bado napewa muda, nashauriwa muda mwingi kulala. So ukiangalia leo toka saa 12, toka saa 11 niliamka kuandaa shughuli yenu mpaka saa 7 sijalala, maana tayari kwamba nishazidisha siku sana, si ndio? Maana mpaka nifike nyumbani nile chakula, maana tangia kwenda kwenye saa 8:30, saa 9 hapo. Kwa hiyo tayari kwamba nishajipunja leo na kesho ni Jumapili. Kwa hiyo mkiona nimepotea msidhani kama nimewaacha. Kwa hiyo neno langu hivi vile nitawatakia kila la heri na kuwaaga. Kuna labda nimeona kuna ubwabwa, lakini ubwabwa huu ni shauri tayari kiroho. Mungu atawasaidia basi, wengine watakula matonge yangu moja moja kuweza kumalizia ule ubwabwa ambao tumeutenga baadaye. Yote katika yote, Mungu awabariki sana. Asanteni.